Wangapi wamewahi kufanya kikao na wao? Yaani wewe hapo ulipo ni roho. Sasa watu wengi mnakazania hivi hapa. Kama kuna miili mipya mbinguni, kwa nini Mungu alikuleta duniani? Rudi kwenye chumba chako, kinaweza kikamsaidia huyo mtu wa ndani aishi vizuri. Kama unaona kwenye maendeleo uendelei, nenda pale kwenye kile kioo. Unayemuona pale ndio mchawi wa kwanza. Tajiri anaamka asubuhi, anambia Mungu, thank you for this day. God, I bless you. Maskini. God, why me? Hata nukuu na maandiko amesema, umesema tulia, hajasema tu. Chakula it has everything. Chakula kina baraka. The inner you hana kitambi, hana stress. Katika kila watu 10 unaopishana nao, whether wadada au wakaka, watu 8 wana vitambi na uzito mkubwa. Kuna homoni mbili anaitwa ghrelin na mwingine leptin. Kazi yao ni kucontrol kiwango chako cha kushiba na kiwango chako cha kwamba umetosheka. Na ndio maana wengi kutosheka kwenu mnapima tumbo. Wangapi wamewahi kufanya kikao na wao? Yaani wewe binafsi umewahi kukaa? Kwa sababu kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa aina ngapi? Ambapo kuna wewe wa nje na huyo wa wapi? Wa ndani. Sasa huyo wa nje ana shida nyingi sana, ila huyo wa ndani hana shida nyingi. Yaani, so we have an inner person alafu na outward. Lakini huyu binadamu yeye ni nani? Hawa ndo wanaumba wewe. Yaani wewe hapo ulipo ni nani? Ni roho. Ila una kitu kinachoitwa nafsi. Alafu wewe na nafsi mnaishi kwa nani? So ili wewe uwe vizuri ni lazima hapa pawe. So hii inamaanisha existence yako, purpose. Na hii inamaanisha mental, social, emotions. Na hii ndio inamaanisha eating. Sasa watu wengi mnakazania hivi hapa. Alafu hapa huwa mnajipa moyo, mnasema kwamba mtapewa miili mipya wapi? Mwangalie rafiki yako. Mwangalie vizuri rafiki yako. Yaani kisha una rafiki wa kumwangalia, alafu na kumwambia. Sasa kama huna siku utakuwa niangalia nini? Haya, mwambie hivi. Mwambie namna hii. Umemwangalia vizuri? Mwambie hakuna miili mipya mbinguni. Okay. Nisikilizeni. Kama kuna miili mipya mbinguni, kwa nini Mungu alikuleta duniani? Why asikuache mbinguni? Why did you come here? Mnijibu. Why did you come here? Na hata hapa tu kwenye kula amekwambiaje? If you obey, you shall eat the goodness of land. Hajasema ule mabaya. Na hakusema kwamba ukikubali na kutii, hakusema ukikubali na kutii utaenda mbinguni. Ukikubali na kutii utakula nini? Wewe unakula mema ya nchi. Chumba chako ni chumba cha kupumzika au ni nini? Niangalieni. Haya, rudi nyumbani kwenu. Rudi kwenye chumba chako. Chumba chako kinaweza kikamsaidia huyo mtu wa ndani aishi vizuri au unamlizisha huyo wa nje? Ukiona chumba chako kina vitu zaidi ya kitanda, dressing na wardrobe, hicho sio chumba cha kupumzikia. Sasa hapo ndo mrudi wa kina Rodrick na mrudi huko wapi? Ndo muelewe kwamba you have to pull up your what? Si kama mnanielewa? Mnarudi nyumbani. Mnanielewa? Rudi kwenye chumba chako.
Huwa unaenda kupumzika ama huwa unaenda kufanya? Sababu mkikubali na kutii mtakula. Hajasema mtaishi. That means eating is everything in your life. Unakula nini ndipo inapokuja logic hapo ya kuzungumza na mwili wako, wa kusema na mwili wako. Na tunaposema self meeting, maana yake kikao huwa hatufanyi, tunatembea. Kikao unakaa mahali simu haikusumbui, kwa sababu ushaiona umeenda kwenye kikao, Mheshimiwa Rais yuko pale mbele na wewe unachezea simu yako au inaita. So kikao when you meet, na usiseme unafanyia bafuni. Bafuni pale ni kwa ajili tu ya kufukuza wachawi. Yaani I mean hivi, kama unaona kwenye maendeleo uendelei, go to your washroom, nenda pale kwenye kile kioo, unayemuona pale ndio mchawi wa kwanza ambaye anakufanya usisogee mbele. Kafanya hivyo leo. Si kama mnanipata na wauzi eh? Yes, kwa yule ndo ambaye anaweza akafanya asiendelee ama aendelee. Azungumzie siasa muda wote ama awaze maendeleo. Azungumzie wanawake muda wote au azungumzie wanaume muda wote ama awaze namna ya kuishi vema kwa hii dunia, kitu Mungu alifanya nini? Si unanielewa? Ama naongea misamiati? Mtu ni nani? Ni roho. Alafu ana nini? Ana nafsi, pumzi ya Mungu. Alafu ana nini? Ana mwili. Hivyo vitu vitatu. So, lakini ili roho iwe vizuri, na kueleza ukweli, maombi ya maskini na tajiri ni tofauti. Tajiri anaamka asubuhi, anambia Mungu, thank you for this day. God, I bless you. Remember those who don't have food and whatever. Oh God, thank you very much for this day. Maskini. God, why me? Why me? Alafu hata nukuu na maandiko amesema njoeni mnililia. Umesema tulia. Hajasema tulie huko mtafsiri tofauti. Alikwambia come present your case. Let's debate. Kwa nini hapa pakiwa hovyo huku juu, hapa pakiwa hovyo pataleta hapa hovyo? Ndio utasikia mtu amnielewi. Nimekwambia miaka ya 2000 kurudi nyuma, mdada alikuwa hataki kabisa umsogelee karibu, hata kwenye gari tu anajikwepesha, kwa sababu hapa palikuwa so. Kama hapa pako vizuri, hapa kwenye emotions pako, kwenye mental pako. Hamjanielewa. Yaani sisi zamani enzi zetu, hata darasani unakuta binti hataki hata ukae kwenye kiti karibu. Hamnielewi. Lakini sasa hivi binti anaweza hata ukakaa hivi wala hasikii chochote, haogopi, kwa sababu pia huku juu kumefanya nini? Kumeharibika. Kwa sababu ya nini? Chakula. Chakula it has everything. Chakula kina baraka. Huyo wa ndani, the inner you hana kitambi, the inner you hana stress, the inner you hana issues. Jiangalie tu, yani the inner you hana those problems. Issue ni kumtoa huyo wa ndani, kumleta akutane na nani, na ndicho ambacho natamani mkafanye in those next 6 what? Nabio, kwa nini ulisaulisha kuniambia nije na mizani? Leo nitaka tuwapime wote waliokuja. Alafu tena mwezi ujao tunawapima. Tunaona progress, is it really or hey, hello. Alafu wanaume jifunzeni. Kuna wakati unaweza kukuta mke wako anaumwa, wewe unafikiri anahitaji madawa ya hospitali, kumbe anahitaji tu umpikie, sio umnunulie chips. Wanaume nipungieni hivi. I'm telling you.
Alafu kama mwanaume unajua kupika sana, mke wako akipika vibaya, sasa inaenda kitchen party, wacha niache huko. Okay, fumba macho yako, alafu nataka ureflect huyo mtu wako. Nataka venye very serious. Takapokuwa napiga kaka muziki few minutes, usiwaze sasa matatizo kwamba sikuenda ile hoteli, nikienda ndalipa 10,000. Kwa sababu ukiona mtu mnaenda hotelini, ile hoteli kuna menu, kuna kitu kinachoitwa menu. Tena zingine zime advance wameweka kwamba tu scan me. Kwa hiyo chukua simu yako. Sasa kama una simu nzuri ni jambo lingine. Ukiscan unakuta huoni vitu vinaeleweka. So scan me. Then huku inakuaga food, then what? Ukiona wewe ukifika kwenye hoteli cha kwanza unaangalia huku. Waliokufundisha asubuhi yashike sana na yafanyie kazi. Kwa sababu hapa wewe hautakula, hautachukua huyu umuunganishe na huyu, hawataungana. Wewe utamchukua huyu, wataungana na huyu, huyu mtamwacha. Kwa sababu utaangalia hapa 100,000, hapa 10,000. Kwa hiyo unaangalia, unaenda tin 10,000. Sasa sitaki uwaze hayo, nataka tu uwaze how to meet the you. Alafu unapotaka kuonana na wewe, kaa mahali tulivu. Alafu acheni kujipa moyo kwa sababu eti mna simu, mna iPad, mna nini, kwamba mnapenda kusema nitakuwa mimi naandika kwenye iPad ina peni na nini. I'm telling you there is power. Mungu aliweka connection ya kuandika, yani ubongo unavyoandika kwenye notebook, umeshika pen yako, kuna a lot of things ambavyo vinatokea kwenye ubongo wako na vitakusaidia wewe kwa ajili ya afya yako. Si kama mnanielewa? Whether ni masjid ama ni kanisani, usijifanye wewe ndio una Biblia ya digital. Hata kama pastor wako anafanya, ili just carry the Bible, carry the notebook, carry the Quran, carry the kwa pale ni hotuba inatolewa, andika. Utaona kuna vitu ambavyo roho wako atavipata, then hisia zako zitakaa vizuri. I am telling you mental health, sijui nini. Sasa hivi kila watu, yani kila mtu hapa ni kichaa, lakini sasa hivi kwa sababu pia mnakula vibaya, ukichaa umefanya nini? Ndio maana kuna mtu ana erupt tu muda wote. Uko maofisini unasema yeye yule mama anaongea vizuri, lakini kuna muda tu ana change. Menopause ikifika kama uli vizuri na kueleza, utakuwa una mood za ajabu. Mara leo unafokea watoto, leo unacheza nao, kesho una yani iko hivyo. Menopause inakula. And the menopause is very real. Usije ukasema shindwa, haishindwi, hiyo ni biological Mungu ameweka. Hata ukemee wewe, usije ukaenda kuombewa eti pepo la menopause. Na asije eti mchungaji akudanganya akakwambia eti menopause hii, ondoka kwa jina la Yesu. Halitaondoka kwa sababu ni Mungu ameweka mwili, lazima ufanye. Sijui kama mnanielewa. Naona kama mwezi ujao muwai. Sijui kama mnanielewa. Kuna wanaume humu mnateseka na hao wake zenu ambao ni watu wazima, kumbe mwenzako yuko kwenye nini? Mudi. Na menopause ina namna hii. Wewe binti kachunguze, kaulize mama yako, mdogo wake wa tatu alianza menopause lini? Inaendelea kushuka kadiri ya umri. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akaingia miaka 35 akapata menopause and not 45. Na principally Mungu aliweka mwanamke anapofika miaka 30 kinga za mwili zinaanza kushuka. Ndio maana kuanzia miaka 30 utakuta sijui mara endometriosis, polycystic syndrome, sijui ovary cyst, sijui fibroid, sijui nini. Sasa hivi katika kila watu niliambia mfanyilie research na mkitoka hapa mwanze mpaka unafika nyumbani. Katika kila watu 10 naopishana nao, whether wadada au wakaka, watu 8 wana vitambi na uzito mkubwa. Kwa hiyo unapita unakuta hapa ni mimi au na mimi nipo. So utaanza kuona namna gani ya kucheck action. Na kwanza naambia kani kitambi ni ugonjwa, na kueleza ukweli. Juzi nikawa naongea na wanaume sehemu moja, nikawaambia wangapi hapa mmewahi wabeba wapenzi wenu? Mnielewe, kuwabeba sio kuwainua. There is a difference between lifting and beba. Si mmenielewa? Mzee mmoja akaniambia the difference is you just endelea ku learn, but there is a difference between lifting and carrying.
Kani nimesema muwalifti au mkeri? Nimesema muwabebe au muwainue? Yule mzee mmoja akasema, lakini dokta, kama unataka kututania au kututukana ungetuambia. Kwa sababu ungesema simameni, tungesimama, ungetuangalia miili yetu. Alafu ungesema haya, onyesha picha za wapenzi wenu. Alafu ungetuambia baada hapo ndo tuambie maneno yako kwamba tutabeba ama. Wanaume siwadanganye wanaume mlioko humu ndani. I'm telling you, these ladies wanapenda kubebwa, asiwadanganye mtu. There is a flavor, yani kuna ladha atapata, ni vitu Mungu aliwawekea. Sasa huyo aliyeko wako halali kambebe. Si kama okay, twende. Muda wenyewe unaisha. Naomba dakika 5 tuimalize. Muda wenyewe. Haya, twende, tutainama. Fumba macho yako for a minute. Natamani utakapokuwa unaenda huko sijali hata miziki ukitaka nitakupa. Mimi na miziki hata kulala, nina miziki ya kulalia, nina miziki ya jikoni, nina miziki ya kufanyia usafi. Ninapokuwa nafanya usafi ndani inani motivate. So I enjoy it. Yani you don't feel like kwa unafurahia usafi wako. Kwa kama unafuta ni TV, yani you mwenyewe, yani hivyo, yani I don't know. Yani you dedicate a day. Yani kama siku unafanya usafi nyumba yako unafanya ni kweli unafanya nini? Hello. Bado mnanipenda? Mwezi ujao nafikiri saa 3 on net. Sababu chai unapewa, una haja gani ya kujiandaa kunywa chai nyumbani? Si mmepewa hapa na korosho umekula. Kuna mwingine hujala korosho wiki nzima. Leo umetolewa out umekula na korosho. Okay, basi mnaona wewe huna hela nyingi. Nenda basi hata Pugu pale. Panda daradala. Mimi naambiaga Nabi, naambia if I'm not training, napanda daradala au nakuja kukutembelea unaishi Chanika. Why should I drive my car na wakati nakuja kukutembelea? Gari yangu mpaka Chanika nitakuwa natumia mafuta 30,000. Nikitumia nauli nitakuwa natumia shilingi 2,000 au 5,000. Why should I use? Unajua you are a trainer status. Sijapanda kitu cha ajabu. I'm good in economy kwa sababu ukiwa vizuri kwenye kula akili inakaa sawa na kiroho na Mungu anakufundisha vitu. Sio, mnanielewa? Vijana acheni kujipasua. Uwezo wako ni 20,000, mwambie huyo binti ambaye anasema kupenda mtaenda eneo la kutumia shilingi ngapi? 20,000. Ili usiruje nyumbani ukaanza kupata nini? Ukaathiri vitu hivi hapa. Unaanza hivi hivi ni kwaje tumekula 40,000? How? How? Kuna mtu juzi ametaka kuniona. Mtoto mdogo anataka kuniona. Alafu ananitumia, nikamwambia okay, tutakutana sehemu fulani. Ananitumia Bolt. Nikamwambia what does that mean? Nikamwambia huko uliko kupanda hiyo daladala hadi hapa ni cheaper na there is no hurry. Come see. Angalia jirani yako. Mwambie wewe unatafuna mara ngapi? Ndio maana unakula sana kwa sababu hujawahi jua, hujawahi husisha hisia zako 20 times. Yaani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ndipo utaona hata mwili wako unakwambia bro tumeshiba. Kumbe ulikuwa unahitaji vijiko vitatu. Sasa kwa sababu wewe hauli kwa roho. Niangalieni basi. Unajua kwa sababu wewe hauli kwa nini? Ndio maana unabeba kijiko, yani kwanza kijiko kiko ndio kiko mkononi, yani umeshika hivi tu. Ndiko okay, pap. Sasa unakula, yani maana yake ndiko ule kwa roho, nafsi na mwili. Na ndipo utaona huku ndani nimekwambia mwili wa binadamu umeundwa na homoni tupu. Kuna homoni mbili anaitwa ghrelin na mwingine leptin. Kazi yao ni kucontrol kiwango chako cha kushiba na kiwango chako cha kwamba umetosheka. Na ndio maana wengi kutosheka kwenu mnapima tumbo, hampimi hisia. Kutosheka uangalii kwamba nashindwa kupumua. Kutosheka unahakikisha kwamba yani unasikia you feel that thing. Yes, mnanielewa? I wish ningewapa yani mchukue hivyo. Si mnanielewa? Ndio maana unakula tu, unakula tu. Yaani unakula tu. Lakini kumbe itakiwa nikiweka ile kijiko kimoja. Kwa hiyo utakuta kumbe kwa mfano, unajua yamkini mwili wako unahitaji vijiko vingapi? Vitatu. Wewe umekula vijiko vingapi? 10.
Vijiko 7 vinageuzwa kuwa mafuta, ndio hayo yanakuja kwenye mashavu, kwenye shingo, kwenye mikono, mara sijui hips. Amnielewi? Let's think for a few minutes.
Yaani wewe unategemea haya maujanja hayo yaingie kwenye akili yako by Bluetooth. If you really want to amplify the next 6 months, you have to pay, kwa sababu mara nyingi cha bure hatukithamini. Huna bidhaa, huna huduma, pesa yako unaipataje? Unaishije hapa mjini? Hata kama wewe ni winga, ukiogopa kutongoza, maana yake kwamba ndio utapata mchumba au utakuwa umebadilika and you have become a better person. It's not about session ambayo umepata mafunzo na nini, but vingapi ambavyo unaenda kufanyaje kuimplement.
Basi bila kupoteza muda nimkaribishe Mr. Timford.
Sasa hivi we have to switch to English. Samahani sana, mimi Swahili kidogo. I'm here and tasked to talk to you all about the indispensable value of social media. Shift your mindset from consumer to producer. So if you change your perspective from just, oh, I like this, this is funny, oh, you start producing something, then you can benefit from what's going on online. These is three different types of contents that you guys can do. It's education, inspiration, and entertainment. You have to hook the audience in and give them something that is of value so that they can want to watch the video. And people are like, oh, okay, he knows what he's talking about. So hook people in with negativity. The third thing you should do is give a story and context to what you're talking about.
Basi tujipongeze kwa makofi 321.